Pungufu takribani mwishoni mwa kipindi cha kwanza, lakini baada ya hapo tumerudi tukiwa pungufu, lakini wamekuja kutufunga goli moja kwa shida sana. Kwa maana hiyo, kwanza niipe pongezi beki ya Yanga, imefanya kazi kubwa kwa kuweza kudhibiti mashambulizi. Ukiangalia Simba walikuwa kweli kipindi cha pili wamecheza mpira mwingi sana, lakini mwisho wa siku wameambulia goli moja ambalo limetokea kwa njia ya kona. Kwa hiyo ndio maana nasema wamepata goli moja kwa bahati sana.
Lakini kwa upande Yanga wamefanya substitution za mapema mapema kama tatu hivi. Kwa namna ambavyo timu umeiona kuelekea msimu ujao, tathmini yako ni ipi?
Hilo sasa ni swala la uongozi wa Yanga. Wao wameona msimu huu toka mwanzo mpaka mwisho, wameona performance ya wachezaji, lakini na ukiangalia hata leo kukosekana kwa Mukoko kutoka mwanzoni kumechangia kupatikana kwa matokeo hayo, kwa sababu timu ilianza kudefend sana baada ya kushambulia sana. Kwa hiyo ikasababisha baadhi ya kuua forward moja kurudi kuja kucheza, ambayo ukiangalia kipindi cha pili Nchimbi alikuwa anakuja kabisa katikati hapa anasaidia, alikuwa hapandi kabisa. Hiyo ni kutokana na changamoto ya Mukoko Tonombe ambaye amepata kadi nyekundu. Lakini all in all niwapongeze Yanga kwa uongozi wa Yanga mpaka hapo walipofikia si haba, wamejitahidi kadri ya uwezo. Timu imekuwa nzuri tofauti na mwaka jana. Nina imani wataendelea kuboresha wanapoona panastahiki kuboreshwa. Ndio, asante sana.
Asante.